Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Nimezungumza na kina mama hawa, ni wale watu ambao huwa wanakula nyoka, wanakula panya, wanakula lizard, kitu yoyote ambacho, na sana sana ukiwa unakula nyoka na panya huwa inakupatia ile wasiwasi, ukisikia mtu anaongea kando yako lazima utoroke. Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD, mimi mwenyewe nikitume, na pia vile vile tumekuwa tumezungumza na huyo mwanadada. Jambo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Asbetha.
Unaitwa Asibeta kutoka wapi?
Asbetha. Nandi.
Nandi. Basi nimekuwa nimezungumza na Asbeta kutoka Nandi. Basi mwenzangu ukiwa pale kwenye studio unaweza kuniona Asbeta ndio huyu kutoka kaunti ya Nandi. Utakuwa unajiuliza Asbeta yuko hapa yuwasubiri nini ama yufanya nini? Tulizungumza naye hapo awali, amesema yeye ni baadhi ya wale wa Kenya wachache ambao huwa wanakula nyoka, wanakula chura, wanakula vitu ambavyo watu wengine huwa hawavili ama watu wengine wanaona wanaziogopa. Asbeta huwa anakula mamba. Wewe kwa nini ulianza kukula nyoka?
Hmm?
Mbona ulianza kukula nyoka?
Mi sikuli nyoka.
Si ulikuwa umesema unakula nyoka. Ulianza mwaka gani kula nyoka na imekusaidia vipi?
Haijanisaidia na sikuli.
Anasema vile umeweza kumsikia kinaga ubaga ameweza kufafanua ya kwamba anasema yeye huwa anapatia mke wake, mume wake, kumradhi, huwa anapatia mume wake supu ya nyoka, huwa anachemsha nyoka anampatia supu ndio inaweza kumuongeza nguvu za kiume. Ulijua vipi eh? Ulijua vipi hii kitu inasaidia? Hiyo siri ulitoa wapi?
Sijui.